Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه، وسيجزي الله الشاكرين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiombezi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote waliomfuata mtume huu kwa mwendo mzuri mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, na kuhusieni nami nikiwa wa kwanza kuhusia nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia kadri ya uwezo wetu, na tuache kabisa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, kwani hakuna faida wala mafanikio kwa mu'min aliye na imani kufanya yale ambayo Allah amemkataza. Hata kama atakuwa anafanya kwa akili za kibinadamu anadhani na mafanikio, hakuna mafanikio, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba na yeye ndiye anayejua maslahi yetu. Hakuna mwingine anayejua maslahi yetu sisi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anapotukataza jambo, kwa watu walio na akili takasifu ni kukatazika, na anapotuamrisha jambo kwa walio na akili takasifu ni kufanya lile jambo kadri Allah atakavyowezesha. Kwa hiyo sote tumche Allah, tuache makatazo, tufanye maamrisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Hujurat aya ya 13, anasema: ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Wito huu ni wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anailingania dunia. Aya hii Hazungumzi na Waislamu, Allah anazungumza na dunia. Ya ayuhan nasu, enyi watu. Popote alipo mwanadamu anatanabahishwa asikilize Allah subhana anasema nini. Anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kwa hakika sisi tumekuumbeni kutokana kwa mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Na Allah anapotumia sisi katika tafsiri ya Qur'ani inaitwa jamu ta'dhim. Allah anatumia wingi wa kujitukuza, lakini vile vile ndani yake tunapata funzo sisi kuwa sisi ili tufanye mambo yetu yakae sawa, tujikusanye, tufanye kwa umoja, tuondoe farku, tuondoe kujifanya fanya makundi makundi visivyokuwa na maana, hatuwezi kufanikiwa. Baada ya kutupa taarifa kuwa ametuumba kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, na hawa bila shaka ni babu yetu Adam na bibi yetu Hawa, akatueleza waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukakujalieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane. Ina maana nchi hizi unavyoziona Allah ndiye amezigawa hivi, akajalia makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali ili watu wajuane. Hapakuwa chochote wala lolote zaidi ya kuwa Msukuma amjue Msukuma mwenzie, Muha amjue Muha mwenzie, Mchaga amjue Mchaga, Muhaya amjue Muhaya. Waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu, ili mjuane na sio ili mbaguane, kabila hili libague hili, na sio mbaguane kabila moja lifike pahala lijione kama lenyewe ni kabila zuri, na badala yake afwan, na badala yake kabila moja liwe linaonyeshea kabila lingine mkono kuwa nyinyi nyinyi. Allah amesema litaarafu, ili mjuani tu, ana lengo la kusema hivyo. Kisha akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora kati yenu nyinyi na kabila zenu na mataifa yenu ni yule mcha Mungu. Atqakum inda Allah, mbele ya Allah, atqakum ni mcha Mungu. Neno hili inda linapokuja ndani ya Qur'an huwa lina maana tofauti tofauti, lakini katika aya hii inda ni dharful makan, yani mbele ya Allah watu wenye heshima ni wacha Mungu, kama Allah anavyosema inna dina inda Allah alislam, dini mbele ya Allah ni Uislamu. Allah alikuwa anajua kabisa wako watu watakaoanzisha dini zao, na sisi kibinadamu tutaziita dini, lakini mbele ya Allah, Allah hatozitambua. Ndio akasema inda Allah. Hapa duniani mnaweza mkatambuana hivyo, lakini mbele ya Allah, Allah anasema ni Uislamu ndiye dini anaijua. Na katika aya hii inna akramakum inda Allah, hakika mbora kati yenu ni mbele ya Allah. Maana yake ni kuwa nyinyi mnaweza mkadharauliana kwa sababu zenu ambazo mnaona ni za msingi, ambazo Allah hazitambui. Inaweza ikafika pahala mtu akamdharau mtu kwa sababu ya kabila lake. Inaweza ikafika pahala mtu akamdharau mtu kwa sababu ya visenti tu kapewa vya kubadilisha mboga. Inaweza ikafika pahala mtu akamdharau mtu kwa sababu ya kazi tu ambayo anajua leo nimeajiriwa, kesho naweza nikaachishwa, lakini akamdharau mtu mwingine. Allah anasema hata mkidharauliana hivyo, mbora mbele yangu mimi ni anayefanya ninayoyataka akaacha ninayoyakataza. Na hiyo ndio definition ya takwa. Kisha Allah akasema inna Allaha khabirun bima ta'malun, inna Allaha alimun khabir, Mungu ni mjuzi sana hayo mambo mnayafanya ya kubaguana kwa sababu ya ukabila, kubaguana kwa sababu ya dini. Mungu ni mjuzi, tena anazo habari vizuri sana mnavyoishi katika maisha yenu. Ndugu zangu, aya hii kuna watu walisilimu wakaenda kwa mtume wetu Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Wakaanza kueleza kabila lao ni kabila gani, na sasa wameslimu, wanataka kumuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwao ni kabila limeslimu, sasa limeingia ndani ya Uislamu, ni kabila ambalo Mtume mwenyewe atajionea. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu akamwambia hapana, waambie hivi, makabila na mataifa mimi Allah ndiye nimeyaumba, mbora mbele yenu nyinyi na makabila yenu ni mcha Mungu. Sasa ucha Mungu hakuna ambaye anaweza akasimama akasema mimi ndiye mcha Mungu, hayupo. Na akifanya hivyo kwa watu wasiokuwa na elimu wanaweza akasema unamuona mcha Mungu huyu, maana ujinga nao ni matatizo. Lakini kwa watu wenye elimu, mtu akisema ni mcha Mungu wataogopa. Kwa sababu gani? Allah subhana amesema fala tuzakku anfusakum, msijisifu nafsi zenu, huwa a'lamu liman ittaqa, Mungu ndiye anayemjua mcha Mungu. Msijisifu nafsi zenu, lakini fanyeni Allah anayeyataka na muache makatazo, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndiye atakayehukumu. Hawa ndiye wacha Mungu, acheni waingie katika pepo. Hawa pamoja mlivyokuwa mnaona walivyo, hawa si wacha Mungu, kwa sababu huwa alamu liman ittaqa, yeye ndiye anayemjua mcha Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal halala bayyin wa innal haramu bayyinun, halali iko wazi. Mimi hapa nilipo na wewe ndugu yangu unisikiliza, kama unatenda matendo ya halali, wewe unajua kama unatenda matendo ya halali hata usiposema, kwa sababu halali iko wazi. Nafsi yako ndiye itakwenda kusimamishwa mbele ya Allah, uulizwe, haya ulikuwa unafanya mbele za watu hivi, ulikuwa unafanya kwa ajili gani? Sikukukataza kufanya hivi. Wa innal harama bayyin, na haramu iko wazi, hata ukiitenda kizani bado ni haramu. Lakini nataka kutoa tahadhari moja ndugu zangu, mtu anayetenda haramu mbele za watu ana hatari kubwa sana. Mtu anayetenda haramu na akafika pahala akajisifu ana hatari kubwa sana kuliko mtu anayetenda haramu lakini anajificha, hatangazi ile haramu akaonyesha kama mimi ndiye bingwa wa kutangaza haramu, mimi ndiyo bingwa wa kutangaza Mungu asiyotaka, mimi ndiye bingwa wa kutangaza yale Uislamu haitaki. Huyu mtu ana hatari sana. Na watu wa aina hii ahadi ya Allah hawatoi duniani mapema, anawalinda mpaka watu waone huyu ndiye maana kafa hivi, alikuwa anasema hivi, huyu ndiye maana kafa hivi, tabia zake zilikuwa hivi. Bainahuma umuru mustabihati, baina halali na haram kuna mambo yanatatanisha. Faman ittaka shubuhati faqad istabra lidinihi wa ardhihi, atakayeacha anayotatanisha atakuwa baki na dini yake na heshima yake. Waman waqa fi shubuhati waqa fi haram, atakayefuata mambo ya shubha ataingia katika haram. Ndugu zangu, narudi kwenye maudhui yangu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomteua Bilal radhiallahu anhu apande juu adhini, Waislamu wakati huo na Makuraishi walipata shida sana, walipata shida. Kila mmoja alifikiria, kwa nini singelikuwa mimi ndiye nikapanda hapa juu nikaadhini, au ikawa mtoto wangu au mtoto wa ndugu yangu, huyu kunguru mweusi katoka wapi mpaka anakuja kuadhini hapa juu? Hili jambo lilileta shida sana katika nafsi za watu, na hii shida bado leo katika jamii ya Kiislamu tunayo. Shida ya kufikiria mtu kuwa yeye ana akili sana kuliko watu wengine, yeye ana uwezo sana kuliko watu wengine, na anavyoona yeye ndiye sawa. Huu ni ujinga, ni ujinga. Sio kisa hicho, kilimtokea kisa kingine. Mtu mmoja alimwambia anta ibn al-Aswad, wewe mtoto wa mtu mweusi. Yote ubaguzi. Watu wameshasema la ilaha illa Allah, bado wanabaguana. Hili neno lilimuuma sana Bilali. Yule bwana aliitwa mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaambiwa njoo hapa, lala hapa. Umemwambiaje ndugu yako? Mimi nimemwambia haiko kwa kusudi ya Rasulullah, nimemwambia mtoto wa mtu mweusi. Kaambia lala hapa, huna adabu wewe. Bilal anaambiwa mkanyage. Mkanyage usoni kwa kikanyagio chako cha mguu. Mkanyage kwa kikanyagio cha mguu. Mtume sallam amebadilika. Amekasirika, uso umekuwa mwekundu. Anasema mkanyadusu ala wajhi, mkanyage usoni mwake, hana adabu huyo. Mimi nalingania watu muwe kitu kimoja, mpendane kwa ajili ya Allah, bado mnaambiana habari za rangi. Lala hapo, kanyage usoni mwako. Bilal anamtazama ndugu yake Muislamu, anatigisa kichwa. Walioko pembeni, mkanyage tu huyo, mkanyage, si ruhusa imetoka, mkanyage. Bilal anainuka, anamtazama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema lan adussa ala wajhi tasjudu lillah, siwezi kukanyaga uso ambao unamsujudia Mungu. Ya Rasulullah, nashindwa kumkanyaga. Neno aliyotamka halina adabu na ni neno baya sana, lakini nashindwa kukanyaga uso unamsujudia Mwenyezi Mungu. Masahaba walilia, isikilia hanini hanini, kile kio kila mtu anagugumia analia. Rasulullah alimtazama Bilali akatigisa kichwa. Sishindwe kumkanyaga huyu, na tabia za kishenzi, bado ana ubaguzi, lakini ninaheshimu kuwa uso wake unamsujudia Mungu, siwezi kumkanyaga ya Rasulullah. Kwa nini haya mafunzo yanakuja kwetu? Kwa nini haya mafunzo yamekuja kwetu sisi? Udugu wa Kiislamu, ndugu zangu, ni bora kuliko udugu wa kuzaliwa. Udugu wa Kiislamu, udugu wa kuzaliwa ni bora kuliko udugu wa Kiislamu ni bora kuliko udugu wa kuzaliwa. Mtu hata kama mmezaliwa damu moja, bado ana heshima ya Uislamu, huyo ndio ndugu yako. Watu wangapi wamezaliwa damu moja wengine sio Waislamu? Mtume anasema innamal muslimuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ndugu. Almuslim akhul muslim, Muislam ndugu yake ni Muislam. La yadhlimuhu, Muislam ni mwiko kumdhulumu ndugu yako Muislam. Wala yahqiruhu, ni mwiko Muislam kumdharau ndugu yake Muislam. Wala yahdhuluhu, ni mwiko Muislam kumterekeza ndugu yake Muislam. Mtume akasema ataqwa hahuna, ataqwa hahuna, ataqwa hahuna. Anasema ucha Mungu uko hapa, ucha Mungu uko hapa, ucha Mungu uko hapa. Bihasabi minashari, ni katika mtu kuhesabiwa ana shari, an yahqira akahu muslim, kumdharau ndugu yake Muislamu. Ni dhambi mbaya sana. Sasa leo tunasikia watu wanazungumzia habari za ukabila, watu wanazungumzia habari za udini. Liko jambo katika dini yetu linaitwa al-insania, ubinadamu. Binadamu ni matumizi ambayo kila mtu ana mahitaji ambayo wewe unahitaji ndiye ninahitaji mimi. Kwa nini kudhulumu? Kwa nini kudharau? Kwa nini kunyanyase? Kwa nini nione wewe umezaliwa kwa bahati, umeumbwa kwa bahati mbaya, mimi ndiye nimeumbwa kwa bahati nzuri? Na mtu anaweza kufungua mdomo wake akasema mimi naona watu wote hawa hawanifai wote, ila labda huyu kidogo ndiye ananifaa. Wewe umemuumba nani? Umemuumba nani wewe? Hawe kitu gani? Umefanya nini dini hii? Bibi Aisha siku moja amekaa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja mama mmoja wa Kiansari mfupi sana. Mama akauliza maswali yake pale, akauliza kisha akaondoka. Kwa bahati mbaya sana mama yetu huyu akasema kasir, huyu mwanamke mfupi. Rasulullah akamuuliza unasemaje? Huyu mwanamke mfupi. Sema subhanallah. Lau hili neno lingetumbukizwa kwenye maji ya bahari yangebadilika. Yaani umetamka neno baya sana, unaambia mfupi. Unajua Mungu aliumba mfupi kwa nini?
Unajua lengo la Mungu kumuumba mfupi, alimuumba kwa nini? Unaweza kuumba mfupi wangapi wewe? Fahmar wajha, Mtume akabadilika. Neno hilo dogo tu. Tena mama huyu akusema ni mfupi basi hilo tu. Kwa nini umseme mfupi? Inafika pahala mtu anamdharau mtu kiasi ambacho huwezi ukaamini. Na anasema maneno ukimtazama hata kiwekwa asome alhamdu hapa haiwezi. Tuambia soma ayatul kursi haiwezi. Kinafika pahala anaona katika dini kuwa yeye katika dini ya nafasi yake yeye ni yeye tu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna ahaduna yuhibbu an yakuna na'luhu hasan wa thawbuhu hasan, ahadha min al-kibr? Rasulullah, hutokea mmoja wetu akapenda awe na kiatu chake kizuri, kanzu yake nzuri, kama ni kofia, shati, avae apendeze, hii ni sehemu ya kibri? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, al-kibru batrul haqq wa ghamdi nnas. Kiburi sio kuvaa vizuri. Kiburi ni kuambiwa ukweli ukakataa, kupinga ukweli unayoambiwa ukakataa, hicho ndiyo kiburi. Wa ghamdhi nnas, na kuwadharau watu, kuona kama kuna watu wengine wameumbwa kwa bahati mbaya, wewe ndio ulistahili kuumbwa, wengine wameumbwa kwa bahati mbaya, hawakutakiwa. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa yanhaakum amma nahakum an fala ta'suhu. Warju li wa lakum inda Allahi min thawab wasalu astaghfiruhu anni wa ankum jami'al muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq. Man yuti' Allaha wa rasulahu faqad rashada wa man ya'sihima fala yadurru illa nafsahu wa sayajzi Allahu shakirin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'u min nisa' asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisalismu fusuqun ba'da iman wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun. Ndugu zangu, nikimalizia hotuba yangu hii, Allah anasema, enyi mlioamini, kundi la wanamume lisiwadharau kundi la wanaume wenzao. Huenda wale wanaodharaulika wakawa ni watu bora mbele ya Allah. Wala nisa'u min nisa, wala kundi la wanawake lisiwadharau wanawake wenzi wao. Asa an yakunna khaira minhunna, huenda wale wanaodharaulika wakawa ni bora kuliko wao wanaodharau mbele ya Allah. Wala talmizu anfusakum, msijidai kimakabila. Wala tanabazu bil alqabi, wala msipeane majina mabaya. Bisalismu fusuqun ba'da iman, jina baya ni ufasik baada ya kuwa mtu ni Muislamu. Waman lam yatub, na atakayekuwa na tabia hizo kisha akafa hakutubia, faulaika humu dhalimun, atakuwa miongoni mwa wale waliodhulumu nafsi zao. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum li Adam wa Adam min turab, ninyi wote tumekuumbeni kutoka ndani ya udongo na Adam ametoka ndani ya udongo. La fadla li ahadin ala ahad illa bitaqwa, hakuna ubora wa yoyote kwa yoyote isipokuwa ucha Mungu. Hakuna ubora wa yoyote kwa yeyote isipokuwa kwa ucha Mungu. Tujilazimishe kuwa wacha Mungu, tuache kudanganyika na makabila yetu na rangi zetu. Allah hatotuhesabu siku ya Kiyama kupitia rangi zetu wala makabila yetu.
Aljannatu liman ittaqa walau kana habashiyun, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pepo ni atakayemcha Mwenyezi Mungu hata akiwa ni Mwafrika. Anaposema habashiyu, Mtume alikuwa anakusudia Ethiopia, na hapo ni Afrika tu. Wanaru liman asa walau kana quraishiyun arabiyun, na moto ataingia motoni hata kama ingelikuwa ni Mkureshi Mwarabu, atakuwa na motoni kama na maneno mabaya. Sallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allahu ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafai rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami'i ashabi rasulillah min al muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najina min dhulumati ila nur. Ya muyassira kulla asir fa innama taysira alayka yasir, yasir al-umuri kulliha ya rabbil alamin. Allahumma la ahtaj ila bayan wa tafsir, hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa basir, faqdi hawaijina wa hawaij al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu Muhammad wa ali Muhammad adada khalqa wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.